Kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, ofisi ya kutoa takwimu nchini Uganda UBOS imekuwa ikiendesha kampeni kuhamasisha raia nchini Uganda kujitokeza na kushiriki katika zoezi la sensa. Usiku wa kuamkia shughuli ya sensa, ofisi hiyo ilianza kukusanya data ikitangulia na wasafiri wa kwenda mikoani, watoto wa mitaani, wavuvi pamoja na watu wasiokuwa na makazi maalum.
Lakini je, hesabu inafanyika vipi? Tofauti na sensa zilizopita, sensa ya mara hii itafanyika kwa kutumia vifaa maalum vya kidijitali kurahisisha ukusanyaji wa data na tathmini ya taarifa kutoka kwa kila mtu.
Kwanza tutawauliza jina lako na la watoto, wazazi, chakula, miaka, misomo na watu wenye walikufa, watu wenye walizaliwa.
Mtu atatakiwa kuelezea kuhusu njia ya kutafuta fedha na kipato chake ili kukidhi mahitaji ya watu wanaomtegemea.
Na zoezi la sensa limepokewaje Uganda? Zoezi hili limepokelewa kwa maoni mseto, huku baadhi ya raia wakihoji umuhimu wake katika kuchangia maendeleo na mipango ya kitaifa. Baadhi ya wakazi waliohesabiwa mwaka 2014 hawaoni mabadiliko yote, na pia wanasema kwamba serikali inataka kujua mengi kuhusu maisha yao binafsi kwa kiwango kikubwa.
Kwa kwetu sasa sisi wetu wafanyakazi kutumaliza wakati kwa juli, kama unaona hata kwa 2014 bali hesabu, lakini hakuna faida mwe tulipata. Sasa sisi yetu kuangalia kwenda kukaa nyumbani ati unangoja wahesabu wewe tena, kama watoto wanataka kula, alafu hapo yetu tunatembea tu kutembea kuenda Kampala kuangalia kama utapata shilingi 10,000 au 100 waweke kwa mfuko.
Na je, umuhimu wa sensa ni upi? Umoja wa Mataifa unatambua hesabu za watu na makazi, yani sensa, kama mojawapo ya vyanzo muhimu vya takwimu zinazohitajika kubuni na kuangazia sera na mipango ambayo inaazimia kuboresha hali ya maisha ya kiuchumi, kijamii na maendeleo na vilevile usimamizi mzuri wa mazingira.
This information would be used for planning
Taarifa za sensa hii zitatumika kupanga na kutafuta suluhu sahihi za matatizo ya kijamii, kiuchumi na kiafya.
to get solutions to your problems, social, economic, health.
Kwa sasa Uganda inakadiriwa kuwa na watu milioni 48 na wengi wao huishi vijijini, lakini sensa ya mwaka huu itathibitisha idadi kamili ya watu wanaoishi nchini humo. Shuaib Ibrahim, BBC.